Asante, tunamshukuru Mungu.
E bana, mchezo umemalizika na mmeshinda goli 5. Hii ni highlight kuelekea CAF ama ni highlight kuelekea kwa mtani?
Ulivyoiona Simba inacheza leo, hii ni dozi ya ligi, sio dozi ya CAF. Hii ni kwa ajili ya ligi na kwa ajili ya kula viporo. Kwa hiyo kiporo cha leo tumekula, tumeshiba sana kwa sababu tumepata magoli mengi sana. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kushinda hii mechi na tumeshinda kwa kishindo. Tuwapongeze tu wachezaji wa Simba, wanapambana siku hadi siku. Mechi za viporo, faulo nyingi, rafu kibao, wanachezewa wachezaji, lakini kikubwa wanapambana na wanapata ushindi. Na sisi tunachotaka ni ushindi, kwa sababu tulikuwa tunajenga timu, lakini bado tuna hamu ya ubingwa na mbio za ubingwa ziko jirani na tunaona ubingwa uko wazi kabisa kwa Simba. Kwa hiyo kikubwa tunawaombea wachezaji wetu waendelee kupambana na kuleta kombe.
Inaonekana kitamu zaidi kwa sababu kilikuwa kina nembo ya GSM.
Hiki kiporo bwana kilikuwa kina nembo ya GSM, alafu ukizingatia mechi ya nyumbani kwao tulikutana na figisu sana, tulikutana na manyanyaso makubwa sana kama Simba, lakini leo tumekuja nyumbani tumewaonesha ukubwa wa Simba, tunavyojua kula viporo, tunavyojua kuanyuka. Ukibeba nembo ya GSM, sisi kwetu, wewe kwetu ni chakula. Kwa hiyo leo tumekula kiporo, tumekipata vizuri, tumelila vizuri na tumeshiba. Tunawaambia waende kwao Mwanza wakaendelee kula sangara na sato. Sisi wana Simba tunapepea, kwanza tuko kimataifa na bado kwenye ligi tunafanya vizuri.
Unafikiri hii dozi mnayoitoa kwenye viporo ndio inasababisha upande wa pili waseme hawachezi?
Walete timu tarehe 15 waone. Kufurahia au hawezi kufurahia mashindano yoyote. Mkaba Mpanzu, waje wamkabe Mpanzu. Mpanzu ndo habari ya mjini. Sasa hujamkaba Mpanzu alafu unasusa. Sisi tutasema wanamuogopa, ndio maana wanakimbia. Tarehe 15 waje.
Aggy, inaonekana kama mnawataka sana, lakini na wao wanasema vitu ukiwa wanakuwa yale yale.
Sisi hatuangalii cha Pacome wala cha mtu yoyote. Tunachoangalia ni kwa nini Yanga aje uwanjani sisi tuweze kucheza nao, na sisi tunamtaka kwa sababu ukizingatia tumecheza nao karibia mara 5, wameweza kutufanyia vitu vya ajabu. Kwa safari hii tunataka kulipiza kisasi. Sisi kwetu hiyo ni mechi ya kisasi, wakati huo tukiwa na kombe la kafu mkononi. Yeah.
E bana, wenzenu walitamba sana na medali. Nyie ni nini? Wenzenu walitamba sana na medali walipofika finali. Nyie ni zawadi gani mnataka mumletee Mama Samia?
Kombe.
Kombe peke yake.
Tunalitaka kombe. Tunaenda ugenini, fainali ya pili tunamalizia nyumbani. Kama unamaliza kazi nyumbani una nini? Manake tuko nyumbani Benjamin Mkapa, lazima kazi iishe. Kwa hiyo all in all ni kwamba tutaenda kufanya makubwa, na sisi ndio watu wa kwanza kuleta vitu vizuri Tanzania. Hii ya shirikisho tulishafanya, tulishavaa medali. Kwa hiyo kwetu sisi hatutaki medali kwa sababu ni marudio. Tunataka kuleta kombe la Afrika nyumbani. Mama Samia anafanya vitu vikubwa kwenye soka la Tanzania. Kama anafanya vikubwa mama, kwa nini tusimletee kombe? Tumletee kombe mama aone vitu vikubwa ambavyo tunavifanya.
E bana, tatu yetu ile nyingine inakaa wapi ile tukishachukua kombe? Tatu yetu nyingine inakaa wapi tukishachukua kombe?
Tukishachukua kombe mtaliona, tatu jingine inakuja kabisa yani.
E bana, kubwa sana hiyo. E bana, shukrani sana.
Asante.